Mheshimiwa, tutizame hiyo video hapo juu, alafu utashare comment yako.
Jamanini wenzetu wa Kristo, huu ni ujumbe tu, utawauma, lakini kaeni muangalie, una maana yake na una ukweli ndani yake. Hivi nauliza wenzetu wa Kristo, nyinyi mnakuanga na wivu na mabibi zenu kweli? Hawa wanawake mnaotuonesha haya mandoa ya milioni 2, milioni 3, eh? Mnaenda mnalipa ndoa mang'ombe na mambuzi. Hivi mna wivu na wake zenu? Maanake mimi sijui wanaume wa Kikristo, hivi akili zenu ni nzuri kweli? Wewe utakwendaje, utamlipiaje mwanamke mahari na useme ni mamake watoto wako, na akitoka ndani ya nyumba anatoka nusu uchi? Hivi nyinyi wanaume jamani, wanaume wa kibara na wanaume wa Kikristo, mna wivu na wake zenu kweli? Anatoka paja lake lote liko nje, anatembea barabarani na unaambiwa yule ni mke wa mtu. Jamani, ni wanaume wa Kikristo, kuweni na wivu na wake zenu. Mwanamke anatembea matiti nje, hajielewi. Wewe mwanamume wa Kikristo, mwanamume wa kibara, umekaa hapo unajiita Mkristo na kila Jumapili uko kanisani na mke wako anatoka nje uchi wa mnyama, amevaa huku viminiskirt, matiti yako nje, vituko, watoto wako wa kike. Jamani, ni wanaume wa Kikristo, imefika mahali inabidi tuwaambie. Kwani nyinyi mnamuomba Mungu gani? Mungu gani mnayemuomba ambaye ni Mungu gani ambaye amesema? Ni Biblia gani imesema mwanamume anafaa amwanike mke wake kama vile nyama inavyoanikwa bucha?
Okay, so check this out. Nadhani mmeiona hiyo video hapo juu, na kusema ukweli ina asilimia 80 hadi 90 ya ukweli ndani yake. Ndiyo alisema, aliwapa precaution, aliwaambia mapema kwamba mtachukia, mtakereka. Ni kweli, na ukweli waga unauma. Sasa kuna watu watakuja kwenye comment section, unaweza ukasoma, wanaweza kusema, "Oh, wewe unaongea hivyo, wewe una nani gani, mbona nyewe mna hivi na hivi." Utaletwa udini kwenye anachokiongea. Embu kabla hatujaanza kufocus kumjaji huyu aliyetoa ujumbe kwa kuangalia udini wake ama nafasi aliyokuwa nayo yeye kwenye imani yake, tuanze kwanza kujiangalia sisi na imani zetu. Kama angesema kwa upande wa dini yako, sababu kaenda moja kwa moja kwenye dini, sio kwamba wao pia hawafanyi hivyo, wanafanya, lakini majority ni wapi? Wengi wao majority ni wapi? Na ukiangalia majority in terms ya je, hawa kweli ni waamini? Sasa kuna watu ndio wanasema wao ni Wakristo, kuna wengine hatujui kama ni Wakristo, kuna wengine hawa practice Ukristo. Lakini sasa ukiangalia yeye ameichukulia kwamba kama wewe sio Muislamu basi definitely utakuwa ni Mkristo, lakini sidhani kama ni kweli. Kuna wengine ni wapagani, kuna wengine hawaamini kwenye Mungu, kuna wengine wana dini zao wanazojua wao, wanaabudu wanachojua wao. So tukitarget tu Wakristo, sidhani kama hapo ndo itakuwa sawa, lakini inabidi kuwa kuna data ambayo inaweza ikakupa wewe nguvu ya kusema kwamba ni Wakristo na wanafanya hivi, kwa sababu watu wako tofauti, kila mtu ana imani yake. So kila mtu anayevaa hivyo definitely, kwa sababu avae ushungi au kwa sababu ajistiri fully, basi definitely huyo ni Mkristo tu. Hapana. So kuna wengine pia wapo ambao wana dini zao zingine, wana imani zao. Sasa tuje kwa watu ambao wanaamini kwenye neno la Mungu, hususan wanamwamini Yesu Kristo. So kutakuwa kuna vitu ambavyo nitakuwa na share na nyie, na mimi sio mjuaji sana, mimi mwenyewe nasaidiwa tu na Roho Mtakatifu alikuwa ndani yangu, na mimi ninajifunza kupitia vile ambavyo ninavisoma na sehemu ambazo ninapitia nafundishwa. So kuna ukisikia kwa upande wa Kristo ambao sasa siongelee wapagani, siongelee sijui atheists, siongelee watu ambao hawamwamini Mungu, naongelea wale ambao ni followers of Christ, ambao tunatumainia kuona ufalme wa mbingu baadaye hapa duniani, ufalme wa Bwana yetu Yesu Kristo. Sasa mtu anaweza aka-argue akasema, unajua Mungu mwenyewe haangalii vya nje, yani haangalii nje kwetu, anaangalia sana moyo wetu wa ndani. Na anaweza nikasema kwenye Biblia hichi kitu kipo, kimeandikwa kabisa kwamba anaangalia undani wetu, lakini watu wametwist, wamebadilisha maana ya hiyo undani, wametumia hiyo verse ya Biblia kuapia wanavyotaka kuapia wao, kutokea wanavyotaka kutokea wao. Na verse hii nitawapa muda si mrefu, lakini imekuwa twisted sana na watu wengi sana wanaitumia kuitwist tu waweze kujinufaisha wao na wanavyoapia kwa watu. Leo nitashare verse tofauti tofauti za kwenye Biblia ama mistari kwenye Biblia ambayo inaweza ikatusaidia. Na hii yote imekuwa naweza nikasema na acknowledge wale Gracely Inspired is one of the best channel. If you guys never followed them, Go to their YouTube channel, nenda kwenye YouTube yao wa follow on, afu angalia wanavyo break down how sasa hivi dunia ilivyo na jinsi ambavyo ingependezwa iwe. Unajua kuna kusema kitu ambacho kinavyotakiwa kiwe na vile ambavyo kilivyo sasa hivi. Sasa wao wanashare sana vile ambavyo vinavyotakiwa viwe na ku reflect na vile ambavyo vilivyo sasa hivi. Sasa scripture ambayo inaongelea swala la kwamba Mungu anaangalia sana mioyo yetu na sio miili yetu. Ukisoma Samueli 1, Samueli ya kwanza 16 mstari wa 7, anasema lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu anavyoangalia, maana wanadamu hutizama sura ya nje, bali Bwana hutizama moyo. So huu mstari ndo watu wengi wanaishi nao kwamba Bwana, tunaweza tukawa freely tunavyotaka kujisikia, tunaweza tukaishi tunavyotaka tunaweza tukavaa tunavyojisikia. Sawa, you are free to do whatever you want, lakini kuna standard ambazo ufalme wa Mungu baadaye ukishakuwepo hapa ulimwenguni inabidi tufuate kama wafuasi wa Yesu. Sasa kuna kitu ambacho watu wengi hawaelewi na wanadhani kwamba ni hakitokei. Kwenye spiritual realm kuna spirits ama roho ambazo roho hizo zimekazana sana. Kuna roho tofauti tofauti, kuna roho za mauaji, roho za mapenzi, roho za uzinzi, roho za nini. Sasa roho ya uzinzi ama roho ya seduction mara nyingi ikitaka kujiexpress, since wao hawaonekani kwa nyama, si ndio? Ikitaka kujiexpress yenyewe inafuata vessel. Nikisema vessel ni kiumbe ambacho kina nyama ama binadamu. Sasa huyu kiumbe anaweza akamuingia, akawa yuko ndani yake ama akawa anamshawishi kwa pia yeye anavyotaka kujisikia, venye anataka kujisikia. Sasa ukiangalia ukisoma Marko 5, naomba tuende kwenye Marko 5. Ukisoma Marko 5 tunakumbuka Yesu alipokuwa anaelekea, anavuka sijui bahari ilikuwa ni kitu gani, alikuwa anavuka anaelekea upande wa pili, akakutana na mtu ambaye amekuwa possessed, yani amekuwa ameingiliwa na roho chafu ama pepo wachafu, wale pepo wanajeshi ambao alikuwa pale makaburini na alikuwa kazi yake, alikuwa amefungwa na chain na hata ukimfunga watu walikuwa wanashindwa kummiliki mshikaji. Ukisoma kwenye Marko inasemekana Yesu aliwaambia wale waamuru wale majini ama wale mapepo ambao wamekaa ndani ya yule mtu waende kwa nguruwe, kwa sababu wao walimuomba asiwarudishe motoni ama kuzimu, bali awaruhusu waingie kwa nguruwe, si ndio? Ndio maana unaona kati ya wale nguruwe 2000 wote wakaingiliwa na wale mapepo, ambao mapepo jeshi wakaingia kwenye maji wakafa wote nguruwe. Marko 5 mstari wa 15, wakamwendea Yesu wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Sasa hiyo inakwambia nini? Kwamba kwa yeye alikuwa hajavaa nguo, alikuwa yuko uchi, sawa, kipindi ana hilo pepo. Na inakuonyesha kwamba expression ya hao mapepo ama any demonic creature anakucontrol anavyotaka yeye. So huyu baada ya kutolewa lile pepo, uliona alipata sense zake, alipata akili yake kwamba let me wear something, au alimvalisha kitu na akarudi kwenye akili yake. So point yangu ya kwamba most of the cases ambazo watu wengi wanaapia, wanavyoapia wao, wanavyoapia kwamba sijui wanavaa nusu uchi, wanavaa hivi, mara nyingi inakuwa bado hawajaelewa kwamba sio wao wanakuwa possessed na hayo maspirit ama hizo roho. Wanadhani ni wao wenyewe with their willing, lakini ukisoma maandiko ama tukisoma zaidi mbele utaelewa kwa sababu gani ninakwambia hivyo. Pia tunaweza tukasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 20, unasema hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sisi huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni very holy, it's very holy yeye kuja kukaa ndani yetu.
Mungu hapendezi kuona mwili ambao ni mchafu au ambao umechafuka. Na kama alishakubota, alishakununua, ulishakuwa wewe ni wa Kristo sasa, umeshakuwa Mkristo na mfuasi wa Kristo. Appearance yako wewe ikikosa Roho Mtakatifu ndani yake, lazima kuna viumbe vya ajabu ambavyo ndio hizo roho zinakuja kupossess, zina take control over you. Lakini ukisoma andiko kabisa linasema, yani hamjui kuwa nyinyi mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Huo mwili umepewa na Mungu. Hiyo roho uliyokuwa nayo umepewa na Mungu. So sio yako wewe mwenyewe. Yeye mwenyewe anataka kuja kuishi ndani yako. Sasa atakuja kuishi vipi kama unaapia nje vocabulary, yani unaapia vibaya, unaapia nusu uchi, unaapia vile unavyotaka wewe. Na aliye ndani yenu mlipewa na Mungu ndio huyo Roho Mtakatifu, wala ninyi si mali yenu mwenyewe. So ukiwa unataka kuexpress vitu kwa standards za Kikristo, inabidi uexpress vitu vile ambavyo standards za Mungu zinataka ziwe. Na ndio maana kwenye mstari wa 20 anasema maana mlinunuliwa kwa thamani. Yesu aliwanunua kwa thamani kwa sababu thamani yake kubwa, kwanza amekufa kwa ajili yetu, pili ameenda kutusamehe dhambi zetu zote, na yeye ndio ufufuko na uzima wa milele. Ukisoma Yohana 3 mstari wa 16 inaongelea kabisa. Sasa tuendelee. Ni kweli bwana, watu hawaruhusiwi kujaji, na mimi ni mmoja wapo, siruhusi kukujaji wewe unavovaa, unavoapia. Lakini mara nyingi mtu anavoapia ama vitu unavyoviona ulimwenguni vinakuwa vina influence kwa watu wengine. Sawa? Sasa zile influence kwa watu wengine ndo zinazowakosta watu wengine kuingia kwenye dhambi. Na mtu anaweza asilione ile akasema bwana nyie msinijudge, I could live whatever I want, which is very fine, no one is judging you. Lakini tujifunze kutofautisha control na influence. Mwingine anaweza kwambia mimi nimevaa ndio kimini, nimevaa hivi nilivyovaa, kwani mimi ndo na control akili yako, wewe ndio unajua jinsi unavyojicontrol. It's fine. Lakini sasa influence na control ni vitu viwili tofauti. Wewe umeshakuwa control na hilo li possession ama li spirit ambalo linakufanya una dress provocatively, ndio una dress vile ambavyo haikupendezwa kwenye macho ya Mungu. Mtu mwingine sio kwamba ni kucontrol, una influence yule mtu mwingine, unamshawishi. Na ushawishi guys, you guys mnaelewa maana ushawishi. Kuna tunashawishika kwa vitu vingi, sio tu wanavovaa wanawake, sio tu wanavyojionyesha wanaume. Tunashawishika kuona mwingine ana magari, tunashawishika kuona mwingine ana mali kushinda wewe, tunashawishika kumuona mwingine labda ana afya na sio kilema kama mtu mwingine. Ushawishi uko tofauti, lakini tusilenge tu sehemu moja. Ukishawishika na hicho kitu, unakuwa wewe umetengeneza kama kikwazo kwa mtu ambaye ameshawishika na akafall kwenye dhambi. Nasema hivi kwa sababu gani? Siongelee tu kwa maneno yangu binafsi, naweza nikaongelea pia kwenye neno la Mungu linavyosema. Tukisoma Warumi 14 mstari wa 13 inasema hivi: basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali tuone hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza nduguye au cha kumwangusha. Sawa, naomba nirudie tena. Warumi 14 mstari wa 13. Basi tusizidi kuhukumiana, bali afadhali tutoeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza nduguye au cha kumwangusha. Kwa hiyo tunaonyeshwa kabisa kwamba tunavyovaa, wewe unaweza ukasema kwamba umcontrol mtu anavyofikiria. You cannot control, na ni kweli huwezi kumcontrol mtu anavyofikiria, lakini kuna vikwazo vinatokea. Sasa unaweza ukamkwaza mtu kwa namna moja ama nyingine, na kumkwaza huko ni kumshawishi kuingia kwenye dhambi. Tunaweza tukaangalia pia kwa nini tunasema ushawishi wa kuingia kwenye dhambi. Kuna standards ambazo Mungu ameziweka na standards ambazo ni vyema kabisa kama Wakristo tuzifate. Tukisoma Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 19, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. So kumkwaza mwenzako kwanza ni uovu, yani ni kosa, unamkwaza mwenzako. So standards za neno ama neno la Mungu linaonyesha kabisa kumkwaza mwenzako ni kosa kubwa sana. Sasa tuangalie tena kwenye Warumi 12, Warumi 12 sura ya 12 mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyomo mema na ya kupendeza na ya ukamilifu. Tunaona kwamba tusiwe kikwazo. Kuna standard tayari, tunaona Mungu kashatokea standard, kuna levels za namna ambayo kama Mkristo inabidi tuzifate. Sasa hizo standard ni za kuhakikisha kwamba tunafuata yaliyo mema, yanayompendeza Mungu na ukamilifu wake. Sasa tuangalie ni kwa namna gani unaweza ukamkwaza mwenzako ama ukamshawishi. Na sio kwenye kushawishi tu, kuna zaidi ya ushawishi unaweza ukatokea na wewe mwenyewe ukaingia kwenye hiyo dhambi. Na tukisoma Mathayo, Mtakatifu Mathayo, sura ya 5 mstari wa 27 mpaka 28. Inasema hivi, Yesu alikuwa anawaambia sasa, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Keyword, amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa Kiingereza naye ni with, sawa? With. You have committed adultery with her in your heart. Sasa neno with kwa Kigiriki ukiangalia lina neno linaitwa autis ama aute kusoma kwa Kiswahili, likiwa lina maana ya kwamba a mutual action or state, yani kwa pamoja, mmefanya kwa pamoja. Sasa wewe uliyevaa hivyo nusu uchi, uliofanya ukamshawishi mwingine, kwenye maandiko yanasema pia na wewe umezini naye, kwa sababu wewe pia hukutakiwa kuwa na hiyo standard ambayo sio ya kimungu, ambayo ni standard ya kidunia. Umeuridhisha mwili mpaka ukamshawishi mwenzako kufata ama kutenda dhambi. Ukiangalia tena kwenye Wakorinto ambao sasa sisi tumeambiwa, ukiangalia Wakorinto ya pili sura ya 5 mstari wa 20, unaona pale Bwana ama Yesu anatuambia sisi tuwe kama ambassador ama mabalozi ambao ni mabalozi kupitia mfano wa yeye alivyoishi. Sawa? Na tunaweza tukaisoma pia ili tuwe tuna fact. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Ujumbe, tunahusiwa na Kristo tuwe wajumbe. Kwa hiyo tuwe mfano, usitoke ukaapia unavyoapia huko nje, ukategemea labda unaapia kwa mfano wa Kristo. Hapana, hiyo ni tofauti sasa. Huo sio mfano wa Kristo ambao tumepangiwa. Tuwe mfano mzuri. Kuna maeneo ambayo tuna na hichi kitu nataka watu mkiangalia kwa makini sana ili muweze kuelewa pointi yangu nataka kulanda. Wewe kama kiumbe ambaye umeumbwa na Mungu na Mungu amekupa standards ambazo ni za msingi, standard ambazo unatakiwa uzifuate ili uweze kuishi kwenye ufalme wa Mungu. Sasa hapa kidunia kwa sasa hivi, ukiwa unataka kwenda kwenye job interview, sawa, labda ni law firm, labda ni engineer, labda ni job interview ambayo labda ni ya kiserikali, job interview yoyote, kazi yoyote, unaapia accordingly na attire za job interview. Yani attire zile ambazo umeambiwa uvae, unavaa suti labda, unavaa labda nguo ndefu, unajistiri maziwa, unajistiri sehemu zingine zote. Unaweza kufanya hivyo kama umeambiwa kwenda kufanya job interview. Kwa nini maandiko ama neno la Mungu linakwambia uapie hivyo ulimwengu huu uliokuwepo sasa hivi na ulimwengu unaokuja, ufalme wa Mungu unaokuja mbeleni, uapie hivyo, then wewe unakiuka. So unaona kabisa binadamu ama watu wengi wanafata matakwa ya kidunia, wanasahau Mungu standard zake ama vigezo vyake vikuu ni vipi. Na tunaona kabisa hichi kitu kwa kuangalia mfano ama kushare mfano mzuri ambao unaweza ukawasaidia watu kuhusiana na hizi standards ambazo Mungu aliziseti kwa ajili yetu. Na hususa kama huyo dada alichosema hapo kuhusiana na jinsi ambavyo hawa wanawaita Wakristo wanaruhusu wanawake wao wafanye hivyo, lakini mimi siamini kama ni Wakristo fully. Kuna watu ambao hawamwamini Kristo. So ukiangalia Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10 inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Hii siyo theory, hii ni principle. Hii ni kanuni ambayo Mungu alishawapa mabinti namna gani wanatakiwa waonekane. Sasa kama wewe ni mwanaume na unaamini maneno ya Mungu, unaamini neno la Mungu na unaamini katika Kristo ama Yesu Kristo wa Nazareth, mke wako ama mwanamke wako inabidi afate vile ambavyo andiko limesema. Na msingi mkuu wa andiko hili ni kwamba kuhakikisha mwanamke ana present venye Mungu anavyotaka a present mbele ya ufalme wake. Sasa Biblia pia inatuambia hizi standard. Mtu anaweza akauliza swali akasema labda, ila tumepewa uhuru, tuna free will ya kufanya tunachokitaka. Mimi sikatai, kila mtu ana free will ya kufanya anachokitaka, mimi mmoja wapo. Lakini uhuru huu ambao tumepewa, tunaweza tukasoma kwenye Wagalatia sura ya 5. Aya, tusome Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuwafuata ama ya kuufata mwili, bali tumikieni ama tumikianeni kwa upendo. Sasa ndio tumepewa uhuru, lakini uhuru aliotupa Mungu ni kuhakikisha tunapendana, tunatumikiana, tunasaidiana. Huo ndio uhuru ambao ameweka, lakini uhuru wa kufuata mwili ni tofauti na uhuru ambao Mungu amesema wewe ufate. Tuangalie hata mwanzo kipindi Mungu alivyomuumba Adamu na Hawa, aliwapa uhuru wa kuwapa majina ya wanyama, kupendana na kufanya vitu kama hivyo. Lakini tunaona kwamba baadaye wakaamua kuchagua uhuru wao ziada, kwamba wanataka sasa wajue mema na mabaya, ndio maana wakafall kwenye dhambi. Na hii video inaweza kawa ndefu sana, lakini naomba niseme kitu kimoja. Ukitaka kuelewa zaidi kuhusiana na kitu ambacho alikielezea dada hapo, kwa watu ambao wanamfuata Yesu, wanaamini Yesu Kristo, nenda kaangalia kwenye YouTube channel ya Glensling Inspired, nitaiweka chini hapo na nitaweka link yao. Wameelezea vizuri sana namna gani ambavyo the world, dunia kiujumla, inashawishi binadamu kuacha kufuata roho zao ambazo Mungu anataka waishi kwenye spirit, wanafuata miili yao. Tunaambiwa kabisa the spirit is willing but the body is weak. Naomba niwache na swali moja. Je, nguo zako zilizopo kabatini, yani zinalenga kuwa mfano wa Bwana wetu Kristo? Yani ukizivaa, je, zinakuonesha wewe kama kweli ni mfuasi wa Yesu Kristo? Majibu mimi sina. Mimi ni messenger. Nimeleta tu taarifa and you don't kill the messenger. Lakini mwenye majibu thabiti yapo ndani kwenye maandiko. Shika Biblia yako, kasome, muombe Mungu akusaidie upate majibu, na Mungu wote atusaidie. Ni mawazo tu.